Jean Charles Ahoua, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye leo amehusika katika mabao mawili akiipatia Simba ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Kmc, amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mchezo akichaguliwa hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa hivi ukikitazama kwa kiasi kikubwa Kocha Fadlu Davids anafanya rotation ya kikosi kwa kiasi kikubwa yote, lakini bado ubora unaendelea kuonekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids leo amechagua kuanza na Debora Fernandes Mavambo kwa pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kitu hiki watu wengi walikuwa wanatamani kuona nini hasa kitafanyika kama kocha Fadlu atachagua kuanzisha hawa wote viungo, na wameweza kuanza na ubora umeweza kuonekana. Mohamed Hussein kwa kiasi kikubwa kocha Fadlu Davids amechagua kumbakiza, lakini pia mchezaji ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids, namzungumzia Kibu Dennis Kibude, lakini naye pia ameweza kuanzia benchi kunako mchezo huu dhidi ya Kmc. Mzamiru Yassin akianzia nje, Okejepha pia akianzia nje, Edwin Balua akianzia nje, na kocha Fadlu Davids akichagua kuanza na Musa Kamara, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Shema Roni Fondo, Ngoma akiwa kapteni, lakini Ladack Chasambi, Debora Fernandes Mavambo, Stephen Mukwala, Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Ali Awesu. Na jambo hili limeweza kumlipa kwa kiasi kikubwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba wameenda wakiwa wanaongoza mabao mawili, bao la kwake Awesu Ali Awesu, lakini bao la kwake Jean Charles Ahoua. Na dakika 45 za kipindi cha pili, licha ya kwamba Kmc walirudi na mpango mzuri, dakika 20 za mwanzo kuna namna ambavyo waliushika mchezo na baadaye Simba wakaweza kurejea tena na kuweza kufunga mabao mawili, mabao ya kwake Jean Charles Ahoua, lakini bao la kwake mchezaji Edwin Balua ambaye ametokea benchi na kuipa Simba bao ambalo limeifanya mchezo utamatike mabao 4-0, na Kmc hawajapata hata bao la kuweza kufutia machozi. Mambo ndo yako hivyo, lakini kubwa zaidi ni Jean Charles Ahoua ambaye hadi sasa ameweza kuhusika katika mabao 9 kwa upande wa Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara katika michezo 10 ambayo ameweza kuicheza. Jean Charles Ahoua ana mabao 5 hadi hivi sasa pamoja na asisti 4 za magoli ambazo yuko navyo hivi sasa. Huyu ni MVP, tunafahamu ya kwamba huko alikotoka alikuwa ni MVP na sasa kuna kitu ambacho anaendelea kukionyesha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Umemtazama Jean Charles Ahoua, lakini vipi kuhusu Shomari Kapombe ambaye anaonekana kama Baba Esther amezaliwa upya? Tujuze maoni yako. Na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.